Au
Hapo ndio utakuja kuona akili ndogo za wanachama Yanga na uongozi mzima. Ndio maana kila siku nasemaga Yanga wanaendeshwa kihisia, sio kiweledi. Bodi ya ligi ilitoa nafasi kila mtu akachagua uwanja, kwa sababu hizi Simba na Yanga hawanaga viwanja. Tunaweza tukasema ya haya wasokwa na makazi, si ndio? Umepewa nafasi ya kuchagua kiwanja, Yanga ukachagua uwanja wa Azam, si ndio? Na ukajimilikisha na ukasema mnataka mbadili jina kabisa, muite jina lenu, si ndio? Bodi ya ligi ishapanga mpaka ratiba ya ligi, ule uwanja una tamu na mechi za usiku. Kwa hiyo unapokuja kutokeza mbele na kusema kwamba tunataka tuame uwanja, watakuja na sababu ya msingi. Kwa sababu gani unataka uame? Sababu umefungwa na Tabora ndio uame uwanja. Eti unakuja kutoa sababu eti oh, ule uwanja una viti vidogo, sio una mabenchi ya kulala. Toa fakti. Na ndio maana sisi Simba sasa tumebadilika, tupo mlipo nyinyi. Nyinyi mpo mbebezi kwenye uchawi. Sisi huko tushatoka, sisi ni mpira ushabadilika, mpira ni science and mathematical babu. Unaelewa shetani?
mimi nakusikia vizuri.
Mpira ni science. Acheni kujidanganya. Huu uwanja umefungwa kamera sasa hivi, mkiroga tu mnanasa. Baba mkiroga mmenasa.
Sasa rafiki yangu, ngoja kwanza.
Wewe sikiliza.
Ukiwa unaongea naomba uwe na adabu, ujue kwamba unaongea na bingwa. Bingwa we, kwani kombe analo nalo NBC analo nani?
Bingwa nini? Kombe la nini? Sawa wewe bingwa haya.
Basi naomba uongee kwa kuniheshimu na sarufi unipitie.
Ah, sawa ongea. Ah, sawa ongea wewe bingwa. Wewe si bingwa.
Tuendelee. Mimi kunyamaisha kidogo.
Sikiliza. Wewe Yanga umechukua ubingwa msimu uliopita. Misimu mitatu mfululizo umefanya vizuri. Ndio timu pekee inaongoza kwa madeni. Yaani wewe umechukua ubingwa misimu mitatu mfululizo, umetia aibu, umefungiwa usajili, unadaiwa. Sasa ubingwa wako uko wapi?
Hayo madeni wewe kuhusu.
Kwa nini nihusu?
Sisi tunachoangalia, no, subiri basi.
Wewe huoni kama aibu? Hii aibu.
Tunachoangalia ndoa anayo nani?
Sawa, umechukua ubingwa afu unadaiwa madeni, umefungiwa.
Hiyo sasa haikuhusu.
Jamani, tunafikia hatua tukubali ukweli. Acheni siasa kwenye mpira. Lipeni wachezaji, lipeni mishahara. Hii ni aibu. Simba na Yanga sasa hivi ni klabu kubwa Afrika. Leo hii CAF je kusikia eti Yanga amefungua usajili kisa eti inadaiwa na mchezaji mmoja. Dhahala hiyo shehe wangu. Unajua dhahala? Yaani mnatia aibu kwenye mpira wa Afrika wa Tanzania.
Unajua ni nini? Subiri.
Hivi wewe unajua wewe hivi unajua kwamba wewe hapo wewe Yanga.
Ngoja. Ngoja.
Hivi unajua kwamba leo jana nilibishana na mwalimu Yanga, nilimwambia kwamba Simba ndio klabu kutoka Afrika Mashariki ina followers wengi Instagram. Akanibishia. Leo CAF imetangaza kwamba Simba ni timu ya tatu Afrika kufuatiliwa ukitoa Hali na timu gani na Raja, timu inayofuatia ni Simba.
Raja Casablanca,
Simba ina followers milioni 6.5. Milioni 6.5. Yanga una followers milioni 3.6.
Timu ya 13.
Timu ya 13. Wewe unapoongelea Simba unaongelea icon ya Tanzania ya mpira.
Sasa subiri basi.
University of Football Simba Sports Club.
Subiri basi. Subiri basi. Hakuna mwana Yanga yoyote Tanzania wa kusimama akasema Simba nyuma imefanya mabaya.
Ndio.
Miaka kama 5 6 iliyopita.
Ndio.
Simba kweli wamefanya mazuri. Sasa tunaanza tangu tumsajili injinia kuwa rais wa Yanga, ndio tulipoanzia hapo kunyanyasa kila timu.
Sawa. Nataka nikuulize.
Ngoja basi.
Sawa, ongea.
Na mimi niliposajili Aziz Ki yao yao, sijawasajili kwa ajili ya ligi ya ndani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huku ni kama sababu. Mimi nataka uniambie nimesajili kikosi changu kwa ajili ya klabu bingwa. Na lingine, siku zote mtu ukimwibia lazima awe na hasira. Nyiwe nimekubomoa sana, una hasira mpaka sasa hivi kwa kuwa bado nimekuweka ida miaka hizi mitatu mpaka sasa hivi hauna chochote, hauna kombe.
Haya.
Ile sasa kombe la nani la sui la Zanzibar, mimi na totally. Shekhe, tulia basi.
Haya, sawa. Una kombe gani?
Na totally.
Linaitwaje? Lile sio kombe, ile bonanza bwana.
Subiri totally.
Kombe ile South Africa ile bonanza kama ile kombe anaanzisha Simba, Simba Cup.
Sawa sawa. Haya. NBC unaambia hela zetu.
Lile sio kombe lile.
NBC unasema hela mnaziuma, tumalizia hela.
Nisikilize, mwalimu Yanga, ngoja.
Wewe una kombe gani? Ngoja basi.
Shetani wa Yanga, ngoja nikupe evidence moja. Na nikuuliza wamesema wamesajili vizuri. Una kikosi kizuri. Sawa, twende sasa kwenye fact msimu huu hapa. Twende kwenye mpira. Nakuuliza maswali ambayo unijibu. Yanga mpaka sasa hivi ana magoli mangapi kwenye ligi kuu? Timu nzima ina goli 14. Si tuone timu bora, si tunachambua kwenye fact. Yanga na goli ngapi? Ili ujue kama umeshuka mpira wako.
14,
Twende kwenye fact. Yanga na goli ngapi kwenye ligi?
14,
Sawa. Simba na goli ngapi kwenye ligi?
21.
21,
21.
21.
Yeah.
Sawa. Yanga kafunga goli ngapi kwenye ligi?
Goli 4.
kafunga goli 4.
Simba kafunga goli ngapi?
Goli 3.
14 tu 4 unapata goli ngapi?
10.
Kwa hiyo Yanga na goli 10.
Haya.
Tulia, nataka nikupe elimu sasa mpira.
Yanga na Simba na goli 21. 21 toa 3 napata goli ngapi?
19.
19. Difference. Tuache sasa hapo. Tuli wachezaji mmoja mmoja, wachezaji unaosema wewe. Chama Mwamba Lusaka umemtoa kutoka Simba. Ndio namba 10, ndio mchezaji anaolisha striker mbele, si ndio? Au ni uti wa mgongo.
Nakusikia.
Simba namba 10 wetu nani?
Aua.
Charles Ahoua. Chama na assist ngapi ambayo ndio kazi yake?
Ana kwenye ligi.
Hana assist hata moja.
Ana assist hata moja.
Ana goli ngapi?
Ana.
Ana goli moja.
Ana goli moja.
Au usimnyime haki yake. Chama ana goli moja, si ndio? Charles Ahoua ana assist ngapi? 4.
Ana assist 5.
Goli ngapi? 5. High difference ya mpira sasa.
Sasa nakujibu.
Bado wataka ujue kikosi, nataka ujue kikosi kwanza kibora ili ukijue Simba na kikosi bora.
Amehusika magoli 9.
Turudi tena. Yanga na masteka ngapi? 4. Wana goli ngapi? 2.
2.
Wana goli ngapi?
2.
2. Masteka ngapi?
1.
4. Simba na masteka ngapi? Wawili. Wana goli ngapi?
Sasa ngoja wewe uongee kidogo.
4. Lazima uelewe mpira mwalimu Yanga, achani mpira siasa.
Mi nauelewa tena, mi naujua. Sasa mi nakujibu swali. Naomba uniambie tumeshamaliza ligi na mzunguko wa pili tumeshaumaliza au da? Naomba ulijibu hilo swali.
Swali zuri. Kitu kizuri umeniambia. Ili tuone ubora wa timu. Ligi kweli haijaisha. Turudi msimu ulioisha. Msimu ulioisha mechi 10 Yanga ana goli 34. Goli mechi 10 kama hizi ana goli ngapi? 34. Msimu ulioisha Aziz Ki mechi 10 ana goli 7. Sasa hivi mechi 10 Aziz Ki ana goli ngapi? Moja.
Wewe
Nisikilize basi. Ili kujua kama umeshuka mpira wako, tunatumia evidence, ndio maana tunasema mpira ni science and mathematical. Njoo jifunze hapa KMC. Simba sasa hivi anapiga digestion pass and football transformation. Unazijua? Wewe unazijua?
mimi nasubiri utulie.
Au hujawahi kuziona hizo?
Mimi nataka utulie.
Ngoja nikupe mpira sasa. Simba sasa hivi tunapiga quadratic equation pass. Unazijua?
Ngoja basi.
Na mfumo tunaotumia unaitwa compound. Tunashambulia wote, tunarudi wote. And organic pass. Unazijua? Simba mpira unaenda shule ndio unapigwa University of Football. Unaelewa mwalimu Yanga?
Nakusoma mimi nakuelewa, nakusubiri umalize.
Lazima uelewe mpira ujue bwana mwalimu Yanga.
Nasubiri uongee.
Mimi nakukubali sana nani wewe?
Ngoja. Mimi Baba Rabi yake.
Nani shetani? Shetani.
Mimi mpira naujua na naufuatilia.
Ndio. Ndio.
Ulivyoviongea vyote kwa sasa hivi hata tuseme ligi imeisha, unabeba ndoo.
Ndio.
Sio umenielewa?
Ndio.
Ligi imeisha. Kafu na nani TFF nakupa nini?
Ndo.
Ndoo. Kwa magoli unafanyaje?
Chukua.
Unachukua.
Ndio.
Nakubali na hakuna mtu anayekataa. Sasa hivi Mlambasari kakupa furaha. Si ndio hivyo?
Ndio.
Sio umenielewa?
Ndio.
Mnafurahi mpaka ile nyimbo ya Harmonize imekuwa yenu.
Ye kwetu sisi. Na nyinyi nyimbo yenu, ulisema nyimbo yenu nyimbo gani?
Mnafurahi, mna enjoy nayo.
Nyimbo gani nyimbo yenu?
Subiri nyimbo yetu, subiri.
Ile ya
Tuimbie kidogo, tuimbie kidogo.
Hapa hatuongei comedy sasa hivi.
Diamond ile.
Nataka nikwambie ni ukweli.
Sawa.
Narudia tena. Mpira wa Yanga umedunda.
Ndio.
Ukamdundia Tabora. Tabora akatupika goli 3.
3.
Azam akatupika goli Lakini inahakikisha kwamba Yanga sio kikosi kibovu, mpira uliwadundia wao.
1.
Usijibu kwanza.
Ndio.
Nakupeni uhakika. Ujue kwamba mpira unapozidi kuendelea, nimekufuata hapa mai wangu. Na kuhakikishia na kukuapia ni kwamba kimagoli nitakufunika, ligi nitaongoza na ndoo nitaibeba. Najiamini na nini? Nina Boka. Boka ni mrefu. Subiri, uso umemaliza. Nina Boka pale roundabout kuna ucho. Usio kafikiri wale wameisha. Aziz Ki bahati mbaya sasa hivi kateleza, hata wewe mwenyewe unaweza kuumwa malaria.
Kuna kitu nataka nikuulize. Shetani, kwa kitu nataka nikuulize. Umeona uwanja KMC?
Sawa, nauona.
Umeona huu? Umeona huu? Huu KMC po wilaya gani? Kinondoni, si ndio?
Sawa.
Simba uwanja wa mazoezi upo Bunju.
Sawa.
Yanga uwanja wa mazoezi upo wapi? Kigamboni.
Sawa sawa.
Kigamboni kule ni wilaya ile ile wapi? Ya Kigamboni. Bunju wilaya wapi? Ya Kinondoni. Kwa hiyo Bunju ana 65% kumiliki uwanja kwa sababu uwanja wa mazoezi upo wapi? Wilaya ya Kinondoni. Cha kwanza. Cha pili, umeona uwanja huu? Mwenye uwanja ni KMC. Nisikilize. Simba mpangaji kapewa funguo na KMC. Kaja mke wetu. Ajaja hivi hivi akafikia na kufagia uwanja, mkufagia nyinyi uwanja.
Tumefagia.
Anafagia uwanja kati ya mwanaume na mwanamke, anafagia nani uwanja?
Tulia basi.
Nakuuliza tu rahisi.
Ngoja basi, tulia basi.
Anaofagia uwanja nani? Mimi msela nimehamia, mwanaume nimepanga. Wewe nimekuita mke wangu na ujaja hivi hivi ukafikia na usafi, mkafanya usafi na kesho mje mfagie tena.
Sisi tumefagia uwanja kwa lengo hili moja.
Lengo gani?
Tumekuja kutoa ule uchafu, takataka zile, ule uchawi tumekuja kutoa.
Upi? Kwa hiyo Alikamwe lambalamba kama mganga. Alikamwe ka lambalamba sasa hivi.
Sisi tumekuja kuweka mazingira sawa.
Sika lambalamba mganga.
Ngoja, subiri basi. Wewe uko kifootball na mimi niko kifootball.
Ndio.
Narudia tena. Huu uwanja ni wa KMC na ni wa manispaa. Sio uwanja wa Simba.
Kwanza tuungane kitu kimoja.
Sio ngoja basi. Mimi na wewe tunapanga sasa.
Tuungane kitu kimoja bwana.
Subiri basi.
Tuiambie serikali na Yanga na Simba tuungane kitu kimoja.
Haya.
Tuache tabia ya kugombea viwanja.
Sawa.
Nisikilize vizuri.
Sawa.
Simba na Yanga ni klabu kubwa, si ndio?
Sawa, nakusikiliza.
Simba na Yanga ni klabu kubwa, inatupaswa tujenge viwanja vyetu.
Kubwa vyetu aibu.
Hii ni aibu kugombea viwanja. Nakosea?
Hapo uko sahihi, hapo uko sahihi.
Nakosea? GSM anashindwa kujenga kiwanja kama hiki.
Ashindwi, ashindwi.
Mo anashindwa kujenga kiwanja kama hiki. Hii ni dhahiri, inaitwa ni dhalili, si ndio?
Ni kweli hiyo, sawa, hiyo sawa.
Inatakiwa sasa hivi tujenge viwanja vyetu, tuache kusujudia kiasi tunakuza KMC sijui nani nani. Tujenge viwanja, tutoe aibu.
Hapo muongea, hapo muongea.
Nimekosea? Tunatakiwa kuna muda tukubaliane na nini na ukweli, hii aibu tutoke kugombea viwanja kila siku, si kiwanja cha nani, si cha nani, si cha nani.
Eh bwana, shukrani sana wazee wa kazi.
Tujenge viwanja vyetu.